Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu zangu mawaziri, acheni kubagua. Tembeleeni na majimbo mengine hata kama. Niishie tu kusema hata kama. Mawaziri, kuna maeneo mnapishana mawaziri wanne, mnakwenda sehemu moja, tunashuhudia, lakini kuna maeneo kama Ulyankulu hamtaki kabisa kuja. Toka afike waziri mkuu, na waziri mkuu alikuja kutusalimia kwa sababu alikuwa DC wetu. Lakini wengine kila siku hapa tunapigizana kelele, lakini mtu akiuliza hapa, hii nazungumzia mimi, waziri atakwambia tu niko tayari kuambatana na wewe, lakini muda ukifika ziara inapeperuka. Wananchi wetu wanakata tamaa kwamba ili eneo lilitengwa toka miaka yote, toka enzi za mzee Maswanya, mzee Sita, mzee Kapuya, watu wa mji. Eneo la Ulyankulu linataka dhamira ya dhati. Kama mtupendi sisi tutajua namna ya kupendwa. Nawasihi sana, njoni bwana. Basi njoni muangalie tu hata kaburi la Milambo. Hamtaki na yenyewe. Tuliwahi kusema hapa swala la kugawa maeneo, lakini sasa hivi serikali inasema mnabana matumizi, hamtaki kugawa maeneo. Jamani, Tabora ilivyo hiyo Sumbawanga, sehemu ya Sumbawanga ilikuwa Tabora, Katavi yote ile ni Tabora. Mkoa bado ni mkubwa kuliko kawaida. Mtaugawa lini? Mpaka sehemu nyingine mtakapotaka kuwagawia wengine ndio na sisi mtupitishie humo. Hiyo si haki. Mimi najua iko siku hapa tutasimangana hapa. Kuna eneo mtatoa eneo jipya la utawala, ndio mtakumbuka sasa na Ulyankulu. Sasa ahadi zile zilizomo ndani ya ilani lazima tujipime. Sasa tumebakiza labda mwaka mmoja tu na nusu. Je, tumetekeleza kwa kiwango gani? Yako mambo mengi hivi, hakuna tu hata uratibu wa kuyaondoa moja baada ya jingine. Mmetuahidi lami, mmetuahidi hiki, tena ndogo ndogo tu, kilomita 3, kilomita ngapi, hakuna hata dalili. Lakini tunakuwa tunaona yapo mambo ambayo hayamo kwenye ahadi, hayamo kwenye ilani, yanatekelezwa. Hatupendi kwa kweli kuyasema, lakini wakati mwingine hivi watu wa Ulyankulu huko wamenituma, alafu nakuwa nimekaa tu napiga makofi hapa. Mimi siwezi bwana.